Alhamis ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1957 katika kijiji cha Bwibuka, kata ya Lupata, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Familia ya mzee Wilson Mwanguku Mwakosya na mkewe Bi Tupilike Kasekele ilibarikiwa kupata mtoto wa kike waliyempa jina la Ulisaja, likiwa na maana ya bariki. Alipata elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 1963 hadi 1967 kwenye shule tatu tofauti nchini Zambia, ambako baba yake mzee Mwanguku alikuwa akifanya kazi katika migodi ya shaba kwenye mji wa Chingola. Baada ya kuhitimu elimu yake ya msingi, alijiunga na sekondari ya Mwinilunga iliyopo nchini Zambia mwaka 1970 mpaka 1973, ambako akajiunga na chuo cha ujamaa na ushirika cha Rungemba mwaka 1977 hadi 1978 na baadaye mwaka 1992 hadi 1994 alihitimu elimu yake hiyo ya chuo katika taasisi ya maendeleo ya jamii ya Rungemba. Na ajira yake ya kwanza aliipata kwenye kiwanda cha ushonaji cha UWT Mbeya mjini mnamo mwaka 1976 na alidumu kwa miaka 3 kabla ya kujiunga na Danida Water Project ya Mbeya mwaka 1988 hadi 1995. Miaka 2 baadaye, halmashauri ya jiji la Mbeya ilimwamini na kumkabidhi majukumu muhimu kwa kipindi cha miaka 10 akiwa ni mtumishi wa serikali. Ukuaji wake pamoja na msingi bora wa elimu aliyopata, alionyesha upande wa pili wa kile anachokipenda na kuamua kuonyesha umahiri mkubwa miongoni mwa waamuzi bora wa kike wa muda wote. Alianza na ligi daraja la pili Lusaka nchini Zambia mwaka 1980 hadi 1985 alipoamua kurejea nyumbani na kuchezesha ligi za madaraja mbalimbali mkoani Mbeya. Na kufikia mwaka 1994 akapanda kuchezesha ligi daraja la kwanza taifa hadi mwaka 2002. Mwaka 2014 jina lake lilikuwa katika orodha ya majina wa Tanzania watano walioteuliwa kuingia kwenye jopo la makamishna watakaosimamia mechi mbalimbali za shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa mwaka 2014 hadi 2016. Ameshika nafasi mbalimbali za uongozi kati ya mwaka 1986 hadi 2019, ikiwemo kuwa mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa mpira wa miguu wilaya ya Mbeya, mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Mbeya. Amekuwa pia mkufunzi wa waamuzi mkoa wa Mbeya, mjumbe wa mkutano mkuu wa FRAT akiwakilisha mkoa. Ni mjumbe mstaafu wa kamati ya utendaji ya TFF, mjumbe wa kamati ya waamuzi TFF na mwenyekiti wa kamati ya soka la wanawake TFF kuanzia mwaka 2005 hadi 2008. Ni sehemu ya wakufunzi wa waamuzi wa CAF Tanzania imekuwa nao. Hali kadhalika mkaguzi mwandamizi wa uwanja wa shirikisho la soka Tanzania TFF kati ya mwaka 2007 hadi 2020. Na ukiyataja maendeleo ya soka la wanawake Tanzania, huwezi kuacha kulitaja jina lake kwa kuwa amekuwa sehemu ya kuanzishwa kwa chama cha soka cha wanawake Tanzania, akishiriki kikao cha kwanza mwaka 2002 kilichofanyika eneo la Gerezani. Alishiriki kikao cha usajili wa katiba mwaka 2005 kilichofanyika kwenye ofisi za TFF na akashuhudia tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2008 chama cha soka cha wanawake Tanzania TWFA kikisajiliwa rasmi. Ametunukiwa tuzo mbalimbali ikiwemo jina lake kuandikwa kuwa ni mmoja wa waamuzi bora wa Tanzania katika kitabu cha A to Z Kandanda ya Tanzania. Huyu ndiye Ulisaja kwa jina lake la utotoni, lakini Tanzania, Afrika na dunia inamtambua kuwa mwanamama mahiri Elizabeth Mwanguku Kalinga.